Moja kati ya habari kubwa ambayo imeshika hatamu Tanzania ni juu ya malipo ya Dar es Salaam Young African katika CRDB Confederation Cup. Hapa Rais Karia na management yako mmefeli. Big failure ni hii. Huwezi kukaa na pesa ya mshindi kwenye akaunti yenu wakati mshindi anahitaji zile pesa ajue atafanyia nini kwa wachezaji ambao walifanikisha kupata ushindi mwaka 2023 kwenda 24. Ulipaswa kuwa responsible kuwapa riski zao. Sawa, nimeona barua ya TFF inasema kuwa nyinyi mmekuwa responsible kuhold pesa ya mshindi wa CRDB Confederation Cup kwa sababu makubaliano yenu nyinyi na Yanga kuwa mkate baadhi ya madeni ambao Yanga inadaiwa kuhusu wachezaji wa kigeni waliokuja kuchezea klabu hiyo. Sawa, mmeshagundua wachezaji wa kigeni labda wapo 6 au wapo 7. Pesa iliyobaki kwa nini mliendelea kuihold? Why mliendelea kuihold? Kwa nini msiwape? Mnakaa nao ya nini? Tukisema kuwa mnatumia pesa za watu kuzungusha, tutakuwa tumekosea. Tukisema mnatumia pesa za watu kujiingizia manufaa nyinyi hapo, tutakuwa tumekosea. Tukisema mlikuwa na malengo ya dhulma kwenye pesa ya watu, mtakuwa mmekosea. Leo Yanga ikisema kiasi kilichobaki muwape na fidia kwa kuzungusha kwa nazo pesa za watu, watakuwa wamekosea. Tunaua mpira wetu kwa makusudi. Tunaua mpira wetu kwa makusudi. Kone hili nilikuwa nasimama sana na Rais Karia, lakini kone hili hapana. Kone hili hapana. Yaani lazima watu ambao wanahusika responsible wa step down. Watu wote responsible wa step down. Unakaje na hela ya mshindi? Unakaje na hela ya mshindi? Unakaje nayo wewe? Yaani unapata wapi authority ya kukaa na pesa ya mshindi? Legally unapata wapi authority?